Jamani guys, jana tulikuwa kwa mazishi ya mamake Wetangula and let me tell you guys, we vituko na sarakasi, drama erupted there. Yani nakuambia mambo ilikuwa mengi wakati ulikuwa mchache, cause wanasiasa walipata nafasi ya kujibizana mmoja kwa mmoja, yani kila mmoja alitaka aonyeshane umaarufu wake, okay, kwa kujibizana na kuongea vibaya. Ilhali hawakukumbuka mwananchi. So guys, mnajua Kenya kumekuwa sana na hii mambo ya abduction, yani vijana wadogo sana wamekuwa being abducted, wengine wamekufa, wengine wameuliwa. So kama kulikuwa last year, that is December, saizi bado tuko January, kwa hivyo ni karibu sana, msisikie last year muone kama ni mbali. Kuna watu wengi sana walikuwa kidnapped ama tuseme abducted kama Kibet Bull, Ronny Kiplagat, Bir Mwangi, Karani Mwema, Justus Mutumwa, Martin Nzioka. Nao watu baadhi yao tayari wamepatikana kama wameuliwa. And let me tell you guys, hawa ni watu wenye wanataka kuonyeshana or wanajaribu kujiexpress kulingana na vyenye wana feel, okay? Hii nchi yetu tuko mahali pagani, tuko wapi, okay? Ni kama kwa hiyo mazishi mlisikia Governor Natembeya akiongea pale na huyu governor ye aliongea from his heart, akaongea kwa Wakenya wengine wengi, sisi akakuwa pale akaongea, 'cause unajua sisi hatukuwa na hiyo opportunity and I know saizi Wakenya wakapatiwa opportunity, I think hata Ruto haezi pata tuseme kula 10,000, haezi pata hii Kenya mzima, haezi pata 'cause people are really really tired. Guys, Governor Natembeya aliongea on behalf of Kenyans, okay? Akasema kuwa tafadhali president wetu, hii maneno ya abduction, unajua president hapo before alisema hajui kama kuna abduction ama zinafanyika Kenya, yeye mwenyewe hajui, hiyo ni kitu yenye hajui. But sasa Governor Natembeya alimuongelesha right right, akamwambia at least you have to stop this abduction, okay? Na let me tell you, tuliona watu wengi sana pale waliongea, wengi sana walikuwa against Governor Natembeya, wakiwemo Atwoli. Atwoli kwanza aliongea vibaya sana, akasema kuwa people are abducting themselves. Guys, imagine wewe ukijiteka nyara, Imagine wewe unajiabduct alafu unajiua, unajipeleka kwa mochari ama unajipeleka Mukuru kwa Njenga, mm? And guys, achani niwaambie watu wenye wamekuwa abducted and killed last year walikuwa watu 82. 82 wenye kukuwa abducted na kuuliwa, au ni 82 wenye wamekuwa registered. Unajua bado kuna watu wenye wako huko mashambani, mtu waliona mtoto wao amepotea, hata hawakujua alipotelea wapi, wakanyamaza. So maybe fanya ile hesabu times 2, ujue hao ni watu wangapi wenye tu wamekuwa abducted na wameuliwa, na hata wareo wengine hata hawajulikani wako wapi. Okay? So Governor Natembeya akaongelesha president akamwambia tafadhali, anaomba hii mambo ya abduction and whatever reduce, okay? Only to hear the president akisema kuwa governor akasema kuwa lazima, okay, people have to respect Kenyan law, of which guys, ukweli, people have to respect the president, na hiyo ni kitu ya muhimu sana. But guys, achani niwaambie, how do you think people will respect someone wakiwa tumbo ikiwa njaa? How do you think people will respect someone ilhali yani taxes yani zimekuwa juu, yani kukula ni shida, kukunywa ni shida? Mlisikia huyo gavana Natembeya akisema kuwa ameenda kule ni Western, akiangalia nyumba zote ni za matope, mm? Hata sasa acha tuongeongee tu ukweli. At least ukienda Central si rahisi upate siku hizi, nowadays it's not easy upate nyumba ya matope. At least watu wame upgrade kidogo, okay? Lakini sasa unasikia anasema Western, yani ukienda kule nyumba mingi ni za matope. And guys, nyumba za matope si ati ni kusema ni nyumba baya, cause watu wanakaa kule, but zile nyumba zinaashiria shida, okay? Poverty. Ukiwa kwa ile nyumba, acheni niwaambie, utakuliwa na jiggers, utakula juu ya ile vumbi and whatever. Utapata kuna jiggers, utapata yani kuna uchafu mingi, kuna wale mende sijui whatever. Yani Wale nini wanaitwa aje, chawa, cause zile nyumba ile udogo na unakaa kwa ile nyumba iko na vumbi, so unapata wale watu yani umaskini, na hawajajenga zile za matope ati wako na pesa wakakosa kutengeneza hizi za nini za mawe ama za grasses or whatever. Si ati wako na pesa, ni watu wenye wako na umaskini mingi. Sasa mtu mwenye alikosea sana ni this guy anaitwa Kimani Ichung'wah. And let me tell you, Kimani Ichung'wah, I think hiyo kuongea yenye unaongea huwezi ongea ukiwa kwa watu wa mlima. Cause wewe unaweza chapwa mbele ya kirindi. Yani unaweza chapwa. Yani hakuna mtu anaweza kukuhurumia. Mm? Cause let me tell you guys, the moment mtu anaongea kitu yenye iko, tafadhalini acha kuleta usiasa mingi. If something is there, let it be it's there. Hakuna venye utasema hapa kuna barabara na wewe mwenyewe unaona kuna barabara, na wewe sasa pale unakataa unasema hakuna barabara na unaona kweli iko. You know very very well people are being abducted and killed, okay? Na wewe unasema hakuna, unamwambia huyo governor ati yeye mwenyewe a stop that, okay? Kuna wale watu wenye wako in that nini, wenye wanajua wanafanya hizo mambo, na ni watu tu wenye wako kwa serikali, cause hakuna mtu anaweza wauliza. No one will ask them, and that's why they are killing people, okay? And like, acha niwaambie, unajua kuna mamlaka, okay? Ni kama venye unaonanga, tuseme kwa familia, there is a father, okay? Ni mwanaume, tunasemanga mwanaume ndio kichwa. Mwanaume akiongea au wengine wanasikia, okay? That is our president now. Yeye ndio the president of this country. Most of the time we need to hear from him when he's talking, when he's directing people to do this or to do that, okay? Ye anasimama kwa silent, anajieka tu mahali kwa kona, ye anakuwa tu anaongea tu hapo, na mambo yenye anaongea yani si mambo yenye yani inasaidia Wakenya. And guys, it's very very sad. Me guys, mi sipendi siasa, sipendi siasa hata kidogo, sipendi siasa, Sipendi siasa cause guys, saizi nikiona mtu kama Kibet Bull, Yani I feel pain cause huyu ni Mkenya mwenye alikuwa anajaribu kuji express and through cartoon, And to show people how he is feeling. Saizi ameuliwa guys, ameuliwa. Brother hapatikani, that is Ronny Kiplagat. And Ronny Kiplagat inasemekana kuwa yani ule he's not active in social media, yani si mtu wa social media. Yani yeye alikuwa pale kwa kanisa, alikuwa anakaa pale kwa kanisa kikuu pale SDA, na hapo ndio alikuja akachukuliwa, and from that day hawajaisikia kutoka kwake. So watu wenye wanafanya hivyo ni nani isipokuwa maybe ni the government. So tafadhalini, please kindly, Hii mambo ya abduction tafadhali iishe. Okay, if it's respect, acheni watu wa respect, but if people are giving their opinion, let them talk. Eh? Mlisema Kenya is a free country. Ukiwa Mkenya hapa unafaa kuexpress yourself, okay? You have the right to express yourself, and ukiexpress yourself unajipata kwa shida. So guys, it's very very sad. It's very very sad. This guy called Atwoli. Ai, Atwoli, nawe jamani, eh? Nawe tafadhali, Hakuna mtu anaweza ji abduct. Yani hiyo ni uongo, hiyo ni uongo. And even people, I think people wasted their time kukusikiza. Ati mtu anajifanya anaji abduct, okay? And tukiendelea tuende kwa Weta na venye aliongea pale. Hata yeye alileta siasa na ni kwa mazishi ya mamake. Kweli wanasiasa jamani, wanasiasa jamani. Yaani mazishi ni ya mamake na analeta siasa. Alimwambia Natembeya kuwa hizo pesa ulikupatia hali hata ungekaa nazo. Hawakuwa interested. Lakini si babake alichukua hizo pesa jamani. Si babake alichukua hizo pesa even if they were not interested, alichukua. But guys, I salute this guy. I salute this governor Natembeya. Good work, good job. At least pale umetuonyesha fear si kitu ya kushinda tuking'ang'ana nayo hiyo uoga, ati uko na uoga ya hiyo, uko na uoga ya hiyo. No. So guys, may God have mercy on us, because it's very very sad kuona wamama wanalia, watoto wao wamechukuliwa hivyo, wameuliwa. It's very very sad. It's very very sad. As a parent, you will understand this feeling.
Yeah. So guys, mi nawaacha, nawapenda sana, and see you in the next video. Bye bye and much love.